Naam, dakika 90 zimetamatika mchezo wa ufunguzi michuano ya EFL. Katika mchezo huu dimba la uwanja wa Amani hapa, mchezo kati ya African Kids dhidi ya Golden Ballers, na mchezo umetamatika kwa African Kids mmeshinda. Mwalimu, hongera kwa mchezo.
Nashukuru.
Mchezo kwa namna gani?
Mechi ilikuwa nzuri. Timu zote zimecheza kwa ufundi. Tumetengeneza nafasi kipindi cha pili, sasa kipindi cha pili tumetengeneza nafasi nyingi tukashindwa kuzitumia. Dakika 90 zikaisha, tukaenda kwenye matuta, changamoto ya matuta. Mungu atusaidie, basi tumeweza kushinda.
Unaonekana kutengeneza nafasi nyingi sana, vijana wako wametengeneza nafasi lakini wameshindwa kuzitumia. Shida ilikuwa ni nini? Ukianzia dakika 45 za kwanza lakini vile vile dakika 45 za kipindi cha pili.
Nafikiri ni kukosa tu utulivu kwenye vitu vidogo vidogo, lakini nafikiri muda mwingine tutavifanyia kazi.
Unawaahidi nini sasa mashabiki wa African Kids katika miendelezo wa mchezo unaofuata?
Sina karibu mashabiki wetu waendelee kutusapoti. Timu ya kwao, sisi bila wao sisi hatuwezi. Kwa hiyo waendelee kuja kutusapoti uwanjani hapa na sisi tutaendelea kufanya vizuri.
Ushindi huu una maana gani kwenu?
Mechi ni kama changamoto ya kwenda kwenye maandalizi ya mashindano haya ambayo yanakwenda kuanza hivi karibuni. Kwa sisi tutaendelea kuandaa timu ili tuweze kushinda inshallah Mwenyezi Mungu akipenda.
Tutegemee na michezo mingine kuziona ukienda kwenye mikojo ya penalty tofauti na leo.
Mpira wa miguu ni mchezo wa ushindani. Ikiwezekana kama kuna changamoto ya kufikia kwenye matuta basi tafika. Kama tutashinda ndani ya dakika 90 inshallah Mungu atakufanyia wepesi.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Naam, huyo ni kocha wa African Kids akizungumza kuhusiana na mchezo namna ambavyo ilivyokuwa. Kwa hivi sasa naungana na nahodha. Habari?
Salama tu.
Mchezo kwa namna gani, majina tafadhali?
Kwa majina naitwa Vincent Paza, Captain of African Kids.
Tuambie, dakika 45 za kwanza mlionekana kutengeneza nafasi mkashindwa kuzitumia. Shida ilikuwa ni nini?
Nafikiri tempa ya mchezo, lakini tempa ya mchezo ndio inatufanya wachezaji wasiweze kutumia nafasi, lakini tunaamini mwalimu ataenda kulifanyia kazi hilo. Nadhani mechi zinazoendelea tutafanya vizuri.
Wapinzani wako mlimuini wapi na mkafanikiwa kwa wini na mwisho wa siku kwenye mikojo penalty mmeenda kushinda?
Mwalimu kitu cha kwanza alichowaambia, kwa sababu tunaenda kwenye penalti tusiooga. Tusioga kwa sababu penalti ukienda ukijiamini unaweza kufanya vizuri, ingawa na alisema usiogope kukosa. Unapoenda jiamini unaenda kufunga, utafunga, lakini wewe amini utafunga tu, utafunga. Na tulifanya mazoezi kidogo.
Kwa matokeo haya una neno gani kwa mashabiki lakini vile vile kwa upande wa wachezaji?
Mashabiki wa African Kids naomba waendelee kutusupport kwa sababu wanajua timu yetu jinsi ilivyo. Timu yetu iko vizuri. Tunaamini tutaenda kufanya vizuri kwa sababu tuna mwalimu mzuri pia. Tuna mwalimu mzuri pia na makosa tuliyofanya tutataka kuwafanyia kazi. Naamini wachezaji wako vizuri. Nadhani wenyewe mmeona.
Tutegemee kuona African Kids wakienda kuchukua ubingwa.
Inshallah, inshallah Mungu akibariki tunaenda kuchukua. Kwa sababu unavyoenda kwenye mashindano unaamini unaenda kuchukua ubingwa. Huwezi ukaenda kwenye mashindano ukasema naenda kutolewa. Utakuwa sasa hapo bora usishiriki. Kwa hiyo sisi tunaamini tunaenda kushindana. Kama tunaenda kushindana, tunaamini Mungu akisaidia tutafika finali, tunaweza kuchukua kombe. Mungu akisaidia.
Imeonekana kusapotiwa sana na mashabiki wengi sana. Ushindi huu ambao mmeupata leo hii, inawezekana kuna picha ambayo inatoa taswira ya nyinyi kuendelea kufanya vizuri kwenye michezo inayofuata.
Mashabiki wanatupenda kwa sababu ya mpira wetu. Sisi hatupendi sana kuongea, tunapenda sana kucheza uwanjani. Na pia hii picha ndio picha inayoonyesha uwanjani itakwenda kutokea kwenye mechi zijazo inshallah, kwa sababu mazoezi tunafanya. Kama tunafanya mazoezi tunaamini tunachokifanya tutaenda kukideliver uwanjani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni nahodha ama captain wa timu ya soka ya African Kids, na sasa naungana na mwalimu wa Golden Ballers. Mwalimu, habari ya wakati huu?
Safi, ni aje?
Pole na matokeo.
Nafikiri sio pole, itakiwa tupe hongera pia kwa sababu ujue changamoto za mikwaju ya penalty hazinaga mwenyewe. Kwa kitaalamu nafikiri ni vile ambavyo nafikiri wale ambao wamekuja kuangalia boli wameenjoy kwa sababu kile ambacho tulitakiwa tufanye na tumefanya.
Angalia kamera.
Kwa yule ambaye aliplani kwamba African Kids na Golden Ballers wakutane, kila shabiki ambaye amekuja kuangalia boli ameenjoy na ameburudika, lakini swala la penalty inatokea tu saa nyingine.
Dakika 45 za kwanza umetengeneza nafasi lakini vijana wako wakawa hawako makini kushindwa kuzitumia zile nafasi. Shida ilikuwa ni nini hasa, na mara baada ya half time ulizungumza nini na wachezaji wako ili kusudi zile nafasi walizokuwa wanazipata kucreate kwa magoli?
Nafikiri unavyozungumzia creating a chances is not a goals. Kwa hiyo manake mwisho wa siku zingekuwa kila nafasi unatumia na unashinda, ungekuta watu wanafungwa 10 na nini. Kwa kwenye mpira uwaga inatokea, lakini kadri unavyozidi kucheza unatakiwa uendelee ku create nafasi nyingi ili upate magoli kwenye hizo nafasi zako. That's why Fanyia kazi kipindi cha pili, lakini bado nafasi tukapata. Baada ya kupata na bado hatukutumia vile vile. Kwa hiyo kwenye mpira uwaga inatokea, siku mbaya kazini uwaga inatokea. Wamefanya kwa kadri vile ambavyo walitakiwa wafanye na hawajafanikiwa kushinda, lakini mwisho wa siku wameweza kuzuia. Kwa kwenye mpira lolote uwaga linatokea, ndio kama mlivyoona.
Yawezekana mpinzani wako leo African Kids amekudhidi, amekushinda na ndio maana ameenda kuwini kupata ushindi wa leo kwa upande wa changamoto ya mikwaju ya penalty.
Nafikiri kwa mtu ambaye kama anaujua mpira vizuri atakuwa anajua kwamba nani ambaye alikuwa anazidiwa. Kwa hiyo siwezi kucomment kwenye hilo kwa sababu mwenye anajua boli anajua nini ambacho kimefanyika. That's why uliona sisi tulivyorudi kipindi cha pili tulijua kabisa kwamba tunawazidi kwenye kila kitu. Tukaamua kusogeza timu juu. Kama ulikuwa unaangalia, nafikiri ulikuwa unaona ndo kipindi ambacho sisi tumepushi mara nyingi zaidi, lakini baada ya red card na wao wamejaribu kupushi, nenda rudi nenda rudi. Kwa hiyo baada ya kupata mapungufu kwamba tumepungukiwa na mtu mmoja ile dakika, then ndo ukaona na wao pia wanafanyaje, wanacheza. Kama timu inakuja kushindana, unaona kabisa inapoteza muda, lazima ujue kwamba hiyo ilikuwa ni underdog. Kwa hiyo inategemea kwamba labda maybe wakifika kwenye penalty wafanye kitu. Kama ulikuwa unaona, nafikiri ulikuwa unaona hicho kitu kwamba wana delay, wanapoteza muda na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi wachezaji wangu siwadai, wamefanya kadri ya uwezo wao vile ambavyo walitakiwa wafanye. Kwa hiyo ikitokea swala la matokeo inakuwaga ni habari nyingine, lakini walivyofanya ndo vile ambavyo mpira unatakikana ufanyike.
Unawaahidi nini sasa wana Golden Ballers?
Waje timu yao si wameiona vile ambavyo inacheza. Timu ingekuwa ivutii ungekuta wao wenyewe pia wanasema, unajua mpira uko wazi sana, tofauti na kitu kwamba labda kimefungiwa. Kila shabiki anakuwa anaona kwamba wachezaji wamecheza. Mwenyewe kama mwalimu nimeona, nimewaambia hata wachezaji wangu mimi huwa siwadai kwa sababu mmefanya vile ambavyo mnaweza. Kuweka mpira wavuni ni kitu kingine, na uwaga inatokea hata strikers wakubwa uwaga wanakuwa wanakosa chances nyingi. Mnalaumu sana kuhusu Mzize, si ndio? Anapata nafasi nyingi anapoteza. Tunatakiwa tuendelee kupushi kadri siku zinavyozidi kwenda na kufanyia kazi vitu ambavyo ni vya kimpira.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, huyo ni kocha wa Golden Ballers na sasa naungana na captain aweze kuzungumza habari ya wakati huu. Pole na mchezo.
Asante.
Kwa majina tafadhali.
Majina naitwa Elia Nyondo, kapteni wa Golden Ballers FC.
Mchezo kwa namna gani kwa dakika 90 mmekwenda kupoteza kwa mikwaju ya changamoto ya penalty?
Mpira ulikuwa ni mzuri kama ulivyoona mwenyewe, dakika 90 tumecheza vizuri, sema tumekosa nafasi. Mwisho wa siku mechi imeenda kwenye penalti, mwenye bahati kashinda.
Yawezekana mpinzani wenu aliwazidi hii leo.
Hapana, sisi tumecheza kama vile alivyotuelekeza mwalimu, game umeiona, tumewashambuliana kwa vipindi, sisi tumewashambulia na wao wametushambulia. Mwenye nafasi wote tumekosa, wenyewe wamekosa nafasi na sisi tumekosa nafasi. Kwa hiyo mimi naamini game ilikuwa sawa.
Unawaahidi nini sasa mashabiki katika michezo inayofuata?
Waje waone Golden Ballers. Sisi hatujaamua kuingiza nondo, lakini sisi tumeingia kama tulivyokuja leo, tumecheza watoto wa Makambako. Kwa hiyo wenzetu wameingia kama mlivyoona, sisi tumecheza asilimia kubwa watoto wa Makambako. Na sisi tungeleta full squad yetu na sisi yani tungeonyesha mchezo mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi naomba waje waangalie Golden Ballers, kuna mambo mazuri yanakuja.
Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, hao ni niko na msemaji bana. Msemaji muda mrefu alionekana bana, mmepoteza mchezo wa leo.
Mi niseme hatujapoteza, maana hamjaelewa formula zetu nini tulikuwa tumeplani. Tulikuwa tumeplani kwa sababu watu wanajua tuna timu nzuri, tuna kila kitu kizuri, na mashindano yanapoanza kila timu ilikuwa inakuja kuangalia Golden Baller anafanya nini na Makambako na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo si kitu tulichofanya, hatujataka kuonyesha makucha yetu ili adui atufahamu. Kwa hiyo tulikuja kama kupasha, kwa sababu sisi hatukuwa na lengo sana na mbuzi, lengo tuje tuonyeshe morality wenzetu ya mchezo. Kitu tulichokifanya sisi Ballers ni kama wanayanga saizi wakikwambia umemwanzishia Aziz Ki nje, wanakwambia ni mtego. Kwa hiyo kitu tulichokifanya sisi tumewatega watu ili wanavyokuwa wanakuja kuangalia Ballers wapoje, wasitujue tupoje, ili siku nyingine wanapokuja kusema Ballers yuko hivi kama tulivyomwona kwenye mechi ya ufumbuzi El Olama 100.3, unakuja unamkuta Golden Baller mwingine, unakuja kukutana na timu ambayo hujaiona kwenye ufumbuzi, unakuja kukutana na timu tofauti Shaolin Soka. Ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo kitu tunachoenda kuwaahidi mashabiki wetu waelewe kwa hii game tumewaingiza watu kwenye mfumo. Wale watu ambao walikuwa hawajui plani za Ballers ndo zilikuwa hizo, ili wapinzani wasikujue, usiwaonyeshe silaha yako, ili umzidi mpinzani kila kitu, mjue silaha yake. Kitu tulichokifanya kama Ballers, tumeficha silaha zetu, tumeficha makombola yetu, ila tumeona wenzetu wamekuja na kila kitu, tumewasoma. Kwa katika kila kitu niwaambie, mtakuja kuona mengi ya kushangaza mbele.
Tutegemee Ballers kuona wakichukua ubingwa.
Naamini katika Makambako 1,000%, 100% ya wana Makambako ni 100%. Ndio maana kuna mashindano yaliyopita Tulishinda kwa unbeaten bila kufungwa hata goli moja. Tukasema tukija kuonyesha hali ile ile, watu wakatujua mapema kwa tuko hivi, watatuandalia mipango mikakati ambayo tutashindwa kuamudu mbele, kwa sababu tulikuwa tunajua game haina umuhimu kwa 100%. Tukawa tumefanya vitu African Kids ajue kuna kitu amekiona kwa Ballers, kumbe tumemficha. Next time tunapokutana watu watajua Golden Ballers ni nani, tutawaonyesha vitu vya kitofauti. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Ballers waje waendelee kuja, na katika mitego tuliyoificha tutaanza kuonyesha kwenye game yetu ya kwanza tunapokuwa tunalianza kabisa kombe la El Olama, sio uzinduzi kama wa leo.
Nikushukuru sana. Ndio.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki wote wa Ballers, ushindi ni lazima kama kufa, na ndio utaratibu.
Asante sana, asante sana. Shukrani sana. Huyo ni msemaji. Kwa hivi sasa naungana na mashabiki tuweze kuwasikia mashabiki kwa upande wao wanazungumza nini na wanaeleza nini katika michuano hii ambayo imeanza hii leo. Jamani, habari dada?
Salama.
Majina tafadhali.
Kwa majina naitwa Emma Mligo Kiai Mama Alice.
Naam, tuambie wewe ni shabiki wa timu gani?
African Kids.
Umejisikiaje leo kuweza kupata matokeo?
Sijajutia kuja kuiangalia.
Ni kiasi gani imekufurahisha?
Wamenifurahisha sana hasa namba 11 hivi.
Ulitegemea matokeo kama haya?
Ndio niliyategemea kwa sababu nilikuwa na imani, ndio maana nilikuja uwanjani.
Tutegemee kuendelea kuwaona mkijitokeza uwanjani.
Ndio, popote ilipo African Kids na sisi tupo. Ndio.
Una neno gani kwa wachezaji?
Nawapongeza. Hasa namba 11 naipongeza mno mno.
Haya, nikushukuru sana.
Asante.
Naam, karibu. Majina tafadhali.
Naitwa Alice Mlwilo kutokea Mizani.
Naam, tuambie wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni African Kids.
Umejisikiaje leo hii mmeshinda na mnachukua mbuzi?
Yaani nimefurahi sana kwa kweli. Hawajatuangusha, tumekuja kutoka Mizani kuja kuifuata African Kids. Kwa hiyo wametufanyia vizuri, wamefanya vile ambavyo tunapenda. Tunawapa nguvu, naomba Mungu awasaidie, tuchukue tufike mbali.
Ulitegemea ubingwa kama huu mnaweza mkaenda mkauchukua leo?
Hapana, sikutegemea kwa kweli. Popote ilipo African Kids sisi tupo.
Haya, nikushukuru sana.
Asante.
Naam, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamezungumza kuhusiana na mchezo wa hii leo ambapo umefika tamati kutoka hapa katika dimba la Baba Paroko ama uwanja wa Amani Stadium. Kutoka hapa palipo ama kutoka hapa katika uwanja huu wa New Amaan hapa mjini Makambako. Mimi ni Salum Juma na nikwambie endelea kuisikiliza na kututizama kupitia mitandao yetu pale YouTube tufuatilie kama El Olama Media, lakini upande wa Instagram, Facebook, X tufuatilie kama El Olama FM. Mimi ni Salum Juma, uwe na jioni njema na endelea kutufuatilia. Shukrani.